Hatimaye Harmonize amefunguka. As you know, tuzo za BET mwaka huu kidogo zilikuwa na amsha amsha baada ya mwakilishi wetu kutokea hapa East Africa, namzungumzia Diamond Platnumz, kwenda kule kutuwakilisha, na watu wakawa wamechachuka kweli kweli mitandaoni wakihamasisha uzalendo na vitu vingine kama hivyo ili tuzo hiyo iweze kuja nyumbani, wakihamasisha kumsupport au kumuunga mkono mwakilishi pekee kutoka hapa East Africa ambaye ni Diamond kwenye tuzo hizo za BET. Walikuwepo watu wa kawaida kabisa, watangazaji, wanahabari mbalimbali, lakini pia wasanii mbalimbali, wasanii wa maigizo, wasanii wa muziki, wasanii wa kuchora, wasanii sijui wa nini, models na watu wengine kama hao ambao wako katika industry. Wote walihamasika, sio wote kumradhi, wengi wao walikuwa wanahamasisha kumsupport Diamond Platnumz kwenye tuzo hizo kubwa kabisa ambazo alichaguliwa kushiriki au kuwania tuzo za BET. Lakini wasanii wakubwa ambao hatukuona wakimuunga mkono Diamond au kuposti chochote kile kuhusiana na tuzo hizo za BET alikuwa ni Harmonize pamoja na Alikiba na wasanii wengine kadha wa kadha. Alikiba kidogo swali hilo aliliruka, hakutaka kulijibu, lakini Harmonize leo hii kupitia kipindi cha Leo Tena amefunguka sababu gani hasa ilimfanya asiposti chochote licha wasanii wengi sana au mwamko kuwa mkubwa sana kwa wasanii wengine, lakini yeye akakausha na vitu vingine kama hivyo. Harmonize amefunguka kupitia kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM. Msikilize hapa mwanzo mwenga, halafu nitarudi.
Mimi nazifahamu tuzo za BET, lakini si kila mtu anafahamu. Lakini nafikiri kwa mtazamo wangu, katika mwaka ambao hamasa imeonekana ni kubwa sana ya tuzo ni mwaka huu. Maanake kwenye mitandao ya kijamii sio wasanii, hadi watu ambao sio wasanii, hadi watu ambao wapo kwenye mpira, wapo kwenye, yani wafanyabiashara, watu mbalimbali walihamasika kwenye mitandao katika kuzifuatilia tuzo hizo. Lakini zaidi baada ya kupata mwakilishi kutoka Tanzania Diamond Platnumz, na kila laheri zimekuwa nyingi sana kwa watu wengi. Vipi kwako Harmonize, ukiwa kama ni msanii mkubwa, tulitegemea kwa sababu hiyo masuala ya BET, nyinyi wasanii ndo mambo yenu. Kwa hiyo katika kuonesha ile hamasa tuione pia kutoka kwenu kwamba jamani, basi ndo hivyo bwana, yani ile, yani kila laheri, yani Watanzania, yani Mungu alete heri, yani kupitia peji yako hatujaona chochote kuhusiana na BET.
Darubala. Ah,
Maana tulikuwa tunahamasisha uzalendo, au sio?
mm,
Kumsupport Mtanzania mwenzetu.
Tulikuwa tunahamasisha uzalendo na jambo lile lenu nyinyi wanamuziki, sisi ni mashabiki.
sio kitu kibaya, na niwapongeze tu wote ambao wamekuwa wakihamasisha uzalendo au kushare au kupiga kura and all that. Kwa sababu najua sio kwa ajili yao tu, ni kwa ajili pia hata taifa, lakini pia ni maamuzi yao binafsi ambayo lazima waheshimu. Lakini pia heshimu maamuzi ya binafsi ya mtu yoyote ambaye hajafanya hivyo kwa sababu huenda hakutaka au ana sababu zake binafsi. Wanasema kitanda ambacho hujakilalia huwezi kujua utamu wake au uchungu wake.
Hujui kunguni wake.
Yeah, so sio kitu kibaya, lakini next time inshallah.
Next time inshallah.
Ta support, ta post.
Inshallah.
Utapost.
Yeah, na wote ambao wamepata nafasi ya kusupport basi inshallah, na wale pale ambao hawajapata nafasi ya kusupport pia usiwajaji kwa sababu hujui kwa nini.
Nashukuru sana.
Sijaji sijui, mimi sijajaji kwamba sijui kuna shida gani, lakini ninachojaji mimi ni ile kwamba jambo hili lenu nyinyi wanamuziki, yani nyinyi ndo wa kutuhamasisha sisi zaidi ili tuweze kufahamu zaidi.
Alafu kuto kuonekana kwenye
No, kwanza kabisa niongeze kwa kusema kwamba nashukuru mwamko ambao umetokea katika sanaa.
Wewe mwenyewe umeuona eh?
Na natamani iwe kwa kila mtu. Isiwe kwa baadhi ya watu, iwe kwa kila mtu, itapendeza zaidi. Na niwapongeze wote ambao wamefanya hivyo, support ni kitu kizuri, lakini pia ambao hawajafanya hivyo usiwalaumu kwa sababu
Yaani ukiwemo wewe, mimi naongea na wewe Harmonize, yani naongea na wewe ukiwemo wewe yani.
yeah, kwa sababu you don't know what's going on, au hujui, kama nilivyosema mwanzo, maneno ya Kiswahili.
Kitanda usichokilalia huwezi kujua kunguni wake, si ndio?
So yeah, all the best next time inshallah.
hawatakuwa ukae sana hapo.
Yani next time inshallah.
Haujaridhika Husna Abdul.
Nimeridhika juu kwa juu. Harmonize achelewe kukupa jibu la juu kwa juu. So nataka hivi, haya poa. Yani hivyo.
Hamo
Yani mimi nilikuwa naendelea kutafakari yani kwamba ina maana hayajaisha kwenye kiwango hicho mimi sasa.
Hajaisha wapi?
Ehe.
Vipi, tuingie kwenye kutabelini au gears?
Yaani kwenye kutagiana.
kwamba wanasheria wako wanafuatilia na kuweza kulishughulikia hilo jambo, limefikia wapi? Maana kuna picha hata mimi nilikuwa nazisikia sikia kwamba zipo na watu wakasema ni wewe unasema zima taa.
Hivi picha. Hivi gea, picha unazisikia unaziona.
Video.
Vipi?
Video.
Yeah.
Video.
Yeah.
Jose ana Namuuliza picha au ni video, unazisikia au unaziona?
Namuuliza. Au unaziona?
Nimezisikia bwana, mimi sijaona bwana.
Umri huu.
Ndio Joseph, mimi sijaona, nimesikia kwamba kuna video Harmonize anasema zima taa.
Haya, tuendelee. Yeah.
Sawa, eh?
Nadhani mambo yashapita. Kwa hiyo
Wewe mwenyewe ndio uliandika mwenyewe mtandaoni, ulitufahamisha sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba wamechafuliwa.
Watu walikushutumu.
Sasa tena amepita vipi? Ulituambilia nini sasa kwenye mitandao? Sio ambea wenzetu tumekaa masikio walo. Tunataka kuyajua, tujibu tu.
Inshallah ikifika muda wa kuzungumza tutazungumzia vizuri. Inshallah.
Ah.
Jambo.
Limefikia wapi?
Limefikia wapi? Hii ndio
Of course jambo lilifika polisi na likafanyiwa uchunguzi na yakapatikana makosa ya kisheria. Lakini since day one, kwa sababu nilijua sababu ni nini au chanzo cha ni nini, kama binadamu wa kawaida nilisamehe. Lakini Harmonize ni taasisi, kuna wanasheria, kuna mameneja, kuna viongozi, kuna wasanii. Kwa Harmonize akipata tatizo lolote ndio lina affect taasisi nzima. Kosa lipo la kisheria kabisa baada ya uchunguzi kufanya kukamilika, lakini mimi sidhani kama kuna sababu ya kulipeleka mbele kwa sababu haitobadilisha chochote.
Kwa hiyo umeamua kusamehe.
Nakuja hapo.
Aha.
Ngoja malize sasa mia.
Haitobadilisha chochote kwa sababu gani? Hata wahusika waliofanya kosa ukiwapeleka mahakamani haitofuta kwamba watu hawajaona utupu wako.
Sure.
Lakini pia hata ukisema watoze fine wakulipe, ina maana sana itakuwa kama umejiuza, yani uzalishe utupu wako afu upewe ile pesa. Najua maumivu yake ni makubwa sana kwa sababu mimi na mtoto atakuwa baadaye, huwezi jua hizo video zitatumikaje, lakini bora niumie mimi kuliko kuumia mtu mwingine. Lakini pia swala la kupeleka polisi, wanasemaga muungwana akivuliwa nguo anachutama. Kupeleka polisi ni bora zaidi kuliko mimi ningeamua kufanya revenge. Imagine kwa mfano labda mimi ningekuwa na video za mtu ambaye kwa kipindi chote ambacho tumekuwa pamoja, nilikuwa na video za mtu ambaye labda nilikuwa na date naye, alafu nikasema kwa kweli amefanya hivi, basi acha mimi nifanye hivi. Ina maana ingekuwa ni mbaya zaidi sana.
Mambo ya kudhalilishana.
Wewe unajisaidia, afu chizi achukue nguo akimbie nazo umkimbize, unaonekana wewe ndo chizi. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu ya kukaa na kuumizana au kukomoana. So binafsi nisemee sisi the one, lakini kama unavyojua mambo ya kisheria na utaratibu wake, kwa sababu nikasema kwamba eti sisi nimefuta kesi nini, kuna wanasheria nadhani ikifika wakati wa kuzungumza watazungumza zaidi, lakini kwa ninachoona mimi hapatakuwa na kesi, na naamini hapatakuwa na kesi kabisa, kwa sababu muda mwingine kiubinadamu usiangalie tu ule muda ambao mmetofautiana, angalia na muda ambao mmespend muda, mlikuwa mnacheka, mlikuwa mnakula and all that.
Mema yani.
Kwa hiyo matatizo yanatokeaga tu, na matatizo hayachagui, na hayachagui yanakujaje au yatatokea lini. So imetokea ilotokea, kila mtu ameamua kwa namna yake, ili mradi maisha yaendelee, tuishi kwa amani, na mimi naamini hapatakuwa na kesi yoyote. Naamini hapatakuwa na kesi yoyote, na nitafanya jitihada za juu na chini kuongea na wanasheria wangu na watu ambao wanahusika. Hapatakuwa na, sitompa mtu yoyote matatizo. Singependa kuona mtu ambaye tumefurahi, tumecheka, tumekula pamoja, eti kisa tumepishana na kila mtu ameona kwa namna yake, basi nionekane labda si unampeleka mahakamani, si nimsumbue wakati ana malengo yake na vitu vyake.
Mfikishane huko.
Ilotokea si ndio, haitobadilisha chochote, hata nifanye nini haiwezi kubadilisha chochote. Yeah.
Mwenyezi Mungu atakubariki.
Kwani umeongea
Inshallah.
Ina neno la kizamani kweli kweli, kitambo yani.
Unasemaga cha zamani pia.
Kama umemsikiliza vizuri, Harmonize anakuambia kwamba anaheshimu wale ambao walisupport, lakini pia anawaheshimu wale watu ambao hawakusupport. Anadai kwamba inabidi tuheshimu maamuzi ya kila mtu, cause hatuwezi tukajua kwa nini hawakutaka kusupport na wale ambao walisupport kwa nini walisupport. Na kingine ameongeza, ametumia msemo mmoja kwamba huwezi ukajua sijui utamu wa kitanda au sijui uchungu wake kama hujakilalia. Kuna msemo mmoja ameutumia hapo, kama umemsikiliza vizuri nadhani utakuwa umemuelewa vizuri. So yeye pengine alikuwa na sababu zake ambazo zilimfanya asisupport. Hatujui sasa ni mambo kati yake yeye na bosi wake huyo wa zamani bado haijaisha, au still bado ana kinyongo, au mambo yakoje yakoje, we don't know. Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.